Watu gani wahitaji upasuaji? Kuna aina ya watu utaniitia, yes, ana hernia, lakini nitakwambia huyo wachana naye tufanye operation.
Mhm.
Watu aina gani? Kwa mfano, na hii ingine utokezea, utakuta hababa ama mtu mzima mzee ameadmitiwa hospitali, labda hata yuko ICU, ana labda heart failure ama kidney zimefail, yani yuko mahututi.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Alafu watu katika zile kufanya fanya wakagundua, kuna hernia hapa, hebu mwiteni surgeon. Wewe nitakuja nitampiga jito, nitakwambia mwateni huyo.
Mhm. Mm.
Endeleeni na hayo mambo yenu, mkifaulu tutaonana naye baadaye tutamfanyia.
Mm.
You see, kwa nini nisimfanyie? Kwa sababu ya complication. Complication moja ni anesthesia. Kwa sababu hakuna surgery inayofanyika bila anesthesia.
Mhm.
Nafikiri tulizungumza kuhusu haya before. Anesthesia ni vile daktari wa kukulaza, daktari wa kukupa ganzi, daktari ambao atakufanya wewe usisikie maumivu wakati sisi tutakukata.
Mhm.
Na hizo of course zina complications zake, especially kama generally ziko very safe. Siku hizi technology imeendelea, utaalamu mashallah, yani watu wamesoma wako level nyingine.
Mm.
But of course kitu cha binadamu again si kama kile Mwenyezi Mungu alichokuumba.
Mm.
So kitu cha binadamu lazima saa ingine kutatokea kitu, unaona. So hizo ziko complication. Kuna complication ya operation yenyewe.
Mhm.
Ukikata pale, kumbuka wakata kuna mishipa ya damu. So mtu awezekana after operation akaendelea kubleed.
Mm.
Inawezekana mtu kwenye kile kidonda akapata infection. Kwa mfano hizi za kitovu za watu wazima, za kina mama, sana sana hiyo tokezea.
Kweli. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu kitovu ni mahali ambako ni kishimo ambacho wale bakteria wapenda sana kukaa. Natural, hata mtu msafi tuseme mwenyewe wajisafisha nini, lakini ni mahali kuna kishimo huwa wale bakteria wapenda kukaa pale.
Mhm. Msafi yoyote na mm. Okay.
Sasa ukifanywa operation utakiweka kiwe kisafi, lakini saa nyingine bahati mbaya wale bakteria waingia kwenye kidonda.
Mm.
Sasa mtu atapata infection, kidonda chatoa usaha.
Mm. Mhm.
Lakini huwa kuna njia tudeal nazo hizo, tutazisafisha, nini, unaona.
Mhm. Mhm.
Complication nyingine ni recurrence. Wewe unaweza ingia hernia ukafanya ukashona, saa nyingine huwa inaweza kuwa pia makosa ya kidaktari kusema la ukweli.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa mfano kama sikutumia the right technique, kama daktari ambao sina uzoefu wa kufanya operation kama hiyo, sasa ikatokezea ama makosa haikushoneka vizuri, ama saa nyingine kuna kitu inaitwa mesh afaa utumie, hukutumia.
Mhm. Mm. Okay. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa mfano saa nyingine si wewe mgonjwa hawezi ku afford hiyo mambo ya mesh. Sasa hubidi ukabambanya, ukibambanya ile hernia inaweza kuja ikarudi.
Mm.
Hiyo katika pia ni madhara, ni complication ya operation.
Okay.
Saa nyingine of course maumivu, ufanye operation ukatwa lazima utasikia maumivu, lakini of course wapata painkillers.
Mhm. Mhm.
Lakini watu wengine bado wata feel pain nini, ushaona, mpaka apatwe dawa zaidi. Hizo ni katika complications bado za operation. So operation ya inao madhara yake, lakini ni nafikiri tutarudi pale pale tukasema ile mifano tukataja juzi kwa wewe wataka kwenda zako town, unaambia kwa bwana utagongwa na gari.
Mhm. Mhm.
It's like, yeah, kweli accident zatokea, lakini I need to do this.
Mm. Kweli. Yeah.
Niko na haja hii kitu lazima nitafanya.
Fanya.
Ushaona, na nitachukua hadhari zote ili nisigongwe na gari.
Mm.
Na hivyo hivyo sisi huwa tufanya, tuchukua hadhari zote ili wewe usipate hizi complications, unaona.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ikitokezea pia kuna njia nyingi hizo complications namna kuzitibu na ukarudi kawa sawa.
Mhm. Okay.